Kuna kitu kikubwa ambacho kinakwenda kutokea hii leo majira ya saa 3 kamili usiku, kwa mujibu wa msemaji wa Young Africans Ali Kamwe akisema kwamba Crown FM inakwenda kufanya mageuzi makubwa na kuweza kufanya sajili kubwa kuliko sajili ambazo ukiachana na sajili ya Salim Kikeke, basi kuna sajili kubwa ambayo anakwenda kuifanya, na tena ametoa angalizo kwa Diamonds kwamba kitu ambacho kinakwenda kutokea hii leo majira saa 3 kamili usiku ni haswa kuhusiana na media yake ya Wasafi FM. Sasa haya yote yametokea mara baada ya Ali Kamwe kuposti picha ya logo ya Crown FM ambayo kwa chini yake akashusha ujumbe mzito ambao una mshtuko kidogo, lakini imekuwa ni kawaida ya Ali Shaban Kamwe kuweza kutoa taarifa kama hizi hapa kuhusiana na Crown FM. Pengine pia ni msemaji wa media ya Alikiba, hatujui, lakini tunadhani kwamba sasa nakusomea kile ambacho Ali Shaban Kamwe aliweza kukiandika mara baada ya kuposti logo ya Crown FM. Asema kwamba nimevumilia, nimeshindwa, mwambieni Simba la Masimba Dangote haya majamaa ya yo, akimaanisha upande wa Alikiba, yamerudi tena ofisini kwake, safari hii yanapiga kwenye mshono, yani kwamba anagusa pale ambapo Diamond anapategemea. Sasa na kama tulivyokubaliana mwanzo, usajili hakuna siri, hakuna siri. Saa 3 kamili usiku leo Fabrizio nakuja kufunua hili. E bwana, kama unakumbuka wakati ambapo kulikuwa kuna tetesi kwamba Crown FM inakwenda kufanya sajili kwa mtangazaji mwingine, na baadaye anayejiita Fabrizio Romano Ali Kamwe akaja kusema kwamba kuna mtangazaji kutoka Wasafi anakuja Crown FM, na baadaye muda si mchache ama punde si punde Alikiba akaja kumwannounce Hans Rafael. Sasa hii leo Ali Shabani Kamwe anakuambia kwamba pale pale ambapo Diamond anapategemea basi iyo ama Alikiba anakwenda kupiga mshono, akimaanisha kwamba leo anakwenda kumng'oa mtangazaji mwingine pale pale Wasafi FM. Lakini pia Diamond ashaizungumzia kwamba hii sakata ambalo linaendelea kuonekana kwamba Alikiba anachukua watangazaji wake kina Diva ambayo pia wanahusishwa, lakini pia Maulid Kitenge, lakini pia GEORGE AMBAGILE, na inavyosemekana kwamba hii leo Alikiba anakwenda kumng'oa GEORGE AMBAGILE pale Wasafi FM. Hii ndiyo tetesi ambazo zipo kwamba GEORGE AMBAGILE kutokea Wasafi FM kupitia Sports Arena anakwenda pale kwa Alikiba. Sasa mara baada ya hapo bwana Ali Kamwe kuposti hiyo logo, lakini pia akaja akaposti kuhusiana na hiyo caption, maneno kama hayo ya ujumbe. Lakini baadaye sasa Baba Levo alianza Mwijaku. Mwijaku alienda kucomment ile caption ama ile ujumbe ambao Ali Shabani Kamwe aliutoa. Sasa Mwijaku alikwenda kucomment akasema kwamba hahaha, ukisikia mfalme ndio huyu, tumepiga kwenye mziki, tumepiga kwenye mziki na sasa tumepiga kwenye uwekezaji wake feki. This is Crown Media, hapa ni nyumbani. Akamtagi Ali Kamwe. Narudia tena kile ambacho Mwijaku aliweza kucomment, ha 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 ha, ukisikia mfalme ndio huyu, tumepiga kwenye mziki na sasa tumepiga kwenye uwekezaji wake feki. This is Crown Media, hapa nyumbani. Hii comment ya Mwijaku kidogo na utata, uwekezaji feki. Tunataka tufahamu uwekezaji feki upi? Ndio kitu ambacho leo kimenileta. Kulikuwa kuna tetesi kwamba, na sio tetesi sasa hivi, mwanzo zilikuwa na tetesi kwamba mmiliki wa Clouds ndio mmiliki wa Wasafi, na that's why hapa Mwijaku alisema kwamba hahaha, ukisikia mfalme ndio huyu, tumepiga kwenye mziki na sasa tunapiga kwenye uwekezaji feki, uwekezaji wake feki. This is Crown Media, hapa ni nyumbani. Mara baada ya hapo B Level Bar fundi majumba mwasimu mkubwa wa Mwijaku naye akaja kukomenti, bwana mdogo, kila siku unamchokonoa Lukuga na ni imani yangu vita yake hautaiweza, kaa na maneno yangu. Narudia kile ambacho Baba Levo alikisema, bwana mdogo, kila siku unamchokonoa Lukuga, ni imani yangu vita yake hautaiweza, kaa na maneno yangu. Sasa hapa hatujaelewa kwamba Baba Levo alikuwa anamlenga Mwijaku ama alikuwa anamlenga Ally Kamwe kwa kile ambacho kimetokea. Pengine alikuwa anamaanisha kwamba kitu ambacho anakifanya Ally Kamwe maybe itakuwa ametumwa. That's why Baba Levo anasema kwamba bwana mdogo, kila siku unamchokonoa Lukuga, ni imani yangu vita yake hautaiweza, kaa na maneno yangu. Huyo ni Baba Levo. Lakini kuna watu wakawa wanashusha ujumbe wakisema kwamba kuna wengine wana comment kwa kucheka. Kuna mwingine akacomment kwamba GEORGE AMBAGILE da, akaweka emoji kama ya kulia kwamba mtu ambaye Alikiba anakwenda kumng'oa pale Wasafi, it's like kwamba ndo mtu muhimu katika upande wa sports. That's why ameweka emoji kama ya kusikitika kwamba GEORGE AMBAGILE anatoka Wasafi. Umeona? Kuna wengine akacomment kwamba huyu Fabrizio upo kwe. Okay, tukisoma comment zote zingine zinakuwa hazipo kimaadili kuweza kuzisoma kwa sababu kila mtu ana comment kwa kile ambacho anajisikia. Lakini nataka tuzungumzie kwa sajili ambazo Alikiba amekuwa akizifanya. Wao, kuna mtu anasema kwamba unajua kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati ambapo Clouds ilikuwa na tawala, ikaja FM katawala, ikaja Wasafi katawala, and then sasa hivi ni zama za Crown Media kutawala. Na ndio maana sajili ambazo anazifanya Alikiba katika upande wa media, nazungumzia katika upande wa media, it's like kwamba anakwenda kuinyanyua media yake Crown FM, anakwenda kuinyanyua media yake, na ndio maana anachukua watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwa wasikilizaji, wana ushawishi mkubwa sana na kuwapelekea watu kuweza kuifuatilia Crown. Na haya ni makubaliano, biashara ni makubaliano. Pengine kwamba ni makubaliano yao kati ya watu pande mbili tatu, Diamond, Alikiba pamoja na musika mwenyewe. Hayo ni maoni yangu, pengine ni makubaliano. Tuliona kwa Maulid Kitenge wakati anatoka FM anakuja Wasafi, akahama na mashabiki zake, akahama na kijiji chake, tukaona Wasafi kwa muda mchache kakua zaidi, lakini baadaye tukamwona Maulid Kitenge akatoka akarudi kwa Majizo, akarudi FM, na baadaye tena tukamwona Maulid Kitenge anatoka EFM anarudi tena Wasafi, na ndio bado mpaka sasa hivi yuko. Lakini pia Alikiba anahusishwa kuweza kutaka saini ya Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi kupitia kipindi cha Lavidavi pale Wasafi FM majira ya usiku. Ni tetesi kwamba Diva amepokea ofa, lakini ofa amekataa kwa sababu pesa ambayo analipwa pale Wasafi ni kubwa zaidi ya ofa ambayo Alikiba ameiweka kwake, lakini amepokea ofa kutoka Crown. Lakini pia si hawa ambao nimekutajia GEORGE AMBAGILE, nani Diva the Boss, lakini pia Lil Ommy pia nasikia tetesi kwamba amepelekewa ofa. Yes, bwana, mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Kama nilivyokuambia kwamba tetesi ndo ziko hapo kwamba Alikiba anakwenda kufanya sajili kubwa hii leo majira ya saa 3 kamili usiku. Just keep watching Top Level ili kuweza kupata update kali kama hizi hapa. Bina signing out, bye bye.